Oh, yo, yo.
Bwana Nanga.
Oya, Smart. Vipi mzee?
Oh, baba.
Kama kawaida.
Sawa.
Wapi tena?
Ah, kula kula hapo kwa mantilia.
Eh.
Hapa naingia geto tu kulala.
Ah, umefungia mtu tena.
Ah, fungie mtu wapi bwana, ningekula kula. Sasa
Amchelewaje jiji?
hamna.
Kwenye game jana ulienda kuangalia?
Ah, jana sijaenda.
Jana hujaangalia game?
Sijaenda jana.
Kwa nini sasa?
Basi tu mambo yalikuwa mengi.
Ah, jana mtu kapiga nyingi bora hata ulipokuwa hujaenda. Ah, City sio mtu mzuri. City sio timu ya kuchezea chezea mtu kala nyingi. Keto si alibeti?
Ulicheki wapi? Hapa hapa au uliingia kule?
Mimi ndio mtaani kwa chama. Mimi niliangalia kwa chama klasi pale.
Ah. Keto kweli kaumia na kumjua yule.
Ah. Yes, anabeti ya mapenzi.
Kaumia.
Kapotea, mimi niko mtaani hapo.
Eh.
Niko ndani na dogo hapo anafanya mweke zake anamsimamia, si unajua tena. Bi mkubwa mambo mengi.
Ah.
Niko na dogo hapo kwa namalizia malizia mweke zake nini tujue tunafanyaje.
Baridi basi mimi.
Alafu bora mwanangu. Njoo mwanangu. Hivyo utakuwa na namba za Usna?
Usna.
Usna White yule. Nigie namba zake yule Usna White.
Usna yeye nao namba yake.
Nigie namba yake mwanangu, maana hapa kuna dili hapo. Yule anaweza kulifanya hivi madili kama la 800, lakini nikiangalia akili yake yule anatoboa yule. Nitaje sifuri?
Madili. Dili hiyo.
Eh, dili kama la 800,000 hivi. Nitaje sifuri ngapi?
Ah. Nanga bwana, Nanga upogi serious kabisa rafiki yangu.
Kwa nini?
Yaani una dili la 800,000 unamtafuta Usna au vipi?
Eh. Ah, kwa akili zake zilivyo ila
Akili zake vipi babu? Wewe unamtafutaje Usna wakati wanao tupo? Si 800,000?
hiyo hawezi kufanya, ndio maana mimi nikamtafuta Usna. Kwani mimi
Kwa nini mimi nisifanye sasa? Kwa nini mimi nisifanye? Wewe unafagilia mademu Nanga, mimi nishakujua bwana, mambo gani sasa unaleta? Ujue ulivyoniita nikajua labda unataka namba uonge mambo yako ya kibinadamu, kumbe unampa dili 800,000. Yaani wewe inatokea issue. Mimi nimekwambia hapa naenda kulala.
ndio
Inamaanisha sina issue yoyote, nipo tu. Wewe unapata dili la hela nyingi kama hiyo, unashindwa kuniweka mimi mwanao nikapiga, unampa Usna mtoto wa kike.
inahitaji demu sasa, changamoto yake.
Unahitaji
Hii issue inahitaji mwanamke. Sasa ingekuwa inahitaji mwanaume mimi ningekuachaje mwanangu? Au mimi mwenyewe si ningeenda kufanya?
huo udhaifu haki ya Mungu tena. Mimi hata washikaji nitawaambia Nanga analeta udhaifu, hawezi katokea issue kama hiyo afu kampa mtoto wa kike. Inahitaji demu vipi? Nini kinashindikana mtu ushindwe kufanya? Nini kinanishindikana? Hebu niambie.
Ah, mimi sijajua, lakini jamaa aliconnect akanicheki mimi, kaniambia anatakiwa demu.
Acha mambo ya ajabu bwana hayo, fagilia fagilia mademu rafiki yangu.
Sikiliza, wewe mwanangu, sijui unaelewa. Wewe mwanangu afu tuko wote.
Ndio.
Sijui unaelewa. Sasa mimi huo mchongo nilivyopata, wewe kwa nini sijakufikiria wewe?
Ndio hapo hiyo miayusho. Kwa nini Husna?
Hapana. Mimi nimemfikiria Usna kutokana na akili zake. Usna machepele anaweza kuifanya hii kazi, wewe huwezi.
Ah.
Yaani kwa jinsi nilivyoona tu wewe huwezi, ndio maana nikamtafuta wewe.
Mimi siwezi au vipi? Anaweza yeye.
Ah, wewe tatizo lako ndio hilo.
Hapo ndo unampa mtoto wa kike kipaumbele.
Ah, wewe tatizo lako ndio hilo. Yaani wewe kila kitu unapenda yani kuangalia yani ubinafsi ubinafsi.
Babu.
Hii issue zingine za mademu sio wewe.
Ishu za mademu.
Hii issue ya demu, demu ndo anaweza kuifanya issue kama hii. Wewe unaifanyaje sasa issue kama hii?
Kwa nini sifanye? Mbona kuna wanawake makonda? Mbona anaendesha bodaboda? Mbona anakuwa anaendesha hadi bajaji? Wengine wanaponda hadi kokoto. Oh, no. Wanabeba zege. Mimi nitashindwa nini sasa unaosema ishu ya wanawake? Wakati wanawake, acha mambo ya ajabu bwana wewe. Acha mambo ya ajabu Nanga. Huo ni upendeleo, afu huo udhaifu. Mimi nakwambia we mtoto wa kiume, unapopata ishu, unamtafuta mtoto wa kiume mwenzio unamweka pale. Tunaishi sisi ndo wana, si ndo tunazikana, unampa mtoto wa kike. Wewe Usna hata kuja kukumbuka kwa lipi wewe?
Ah.
Ah, miausho hiyo.
Mimi kugombana nayo nafikiri mimi nataka.
Mimi sio kama sitaki kukupa namba, nakupa, ila hiyo miausho.
Basi ngoja wewe achana hiyo namba. Maana mimi niko namtafuta Usna kwa sababu ya issue hiyo. Ngoja mimi nimcheki mchizi huyo.
Ni kazi ya mtoto wa kike, mtoto wa kike vipi? Kweli kupanga.
Eh, hello kaka. Nakuaje?
Endekeza mademu.
Ah, mna nilikuwa nakwambiaje? Hivi hiyo issue mwanaume haiwezekani? Mwanaume kumbe utawala?
Mwanaume. Ah, mwanaume ana double. Kwa hapo inakuwa 1,600,000. 2,000,000 kwa mwanaume anatoa 2,000,000. Tuma nauli. Si fresh.
Eh?
Si fresh 2,000,000. Tuma nauli, tuma nauli. Oh, anauliza unapanda ndege au boti?
Oh. Mwambie boti.
Ha?
Boti.
Mama onyesha hivi afu unafanya hivi.
Ah, ndege.
Unapanda ndege. Eh, amesema ndege fresh. Eh, ndege fresh. Ah, mkubwa, mkubwa. Eh. Pombe si unakunywa?
Pombe nakunywa.
Eh, pombe anakunywa. Ah, kwa hiyo kama dakika 15. Dakika 10. Ah, basi hapo mimi nimeelewa. Mimi nimeelewa. Basi sikiliza. Mimi nitamuelekeza huyu. Kila kitu atamaliza mwenyewe. Kila kitu atamaliza mwenyewe. Eh, haina haja. Yeye utaelewana naye, mimi nitakutumia mpaka namba zake. Haina noma kaka. Nisamee bwana kwa kuchelewa. Haina noma. Umeona sasa hapa kumbe utawala. Umeona sasa mimi nilikuwa namtafuta Husna, Husna anapewa 800,000. Kumbe jamaa anatoa 2,000,000 kwa mwanaume. Sema amesemaje sasa? Uona pasipoti?
Ah, sina.
Basi amesema nimtumie namba zako, amcheki mtu akufanyie mpango wa pasipoti, sijui na visa, sijui. Eh, upande hiyo ndege uende. Kwa sababu huyu ni Mwarabu, Mwarabu si Mpemba, yuko Zanzibar.
Kwa Zanzibar.
Yuko Zanzibar huyo. Eh, yuko Zanzibar huyo. Ndio alikuwa maana mara kwanza jamaa alipokuwa anicheki ameniambia bwana Nanga, hivi hatuwezi kupata demu huko mcharuko mcharuko ambaye tunaweza nani anaweza kufanya jambo lolote. Mimi haraka haraka tu akili yangu kasema huyu ndugu yangu mimi udugu anaweza.
Husna.
Ndio mimi akili yangu haraka haraka ikasensi hapo udugu anaweza.
Kwa hiyo jamaa kazi zake zinahusu nini?
Umeona? Huyo mimi hajasema, ila kwa mwanamke tu aliuliza kwamba si anaweza akafanya kila kitu.
Kupika, kufua,
Sijajua. Sijajua, yeye amesema tu.
mambo ya hoteli.
Ah, mimi sijajua, yeye amesema anaweza kufanya kila kitu. Eh. Na ndio maana hata kwa wewe nilivyoongea naye kuhusu mwanaume sikaniambia hajawahi. Mimi nikamwambia ndio maana nikakuuliza unapanda boti au ndege. Ndio maana akasema, maana mimi nikamwambia hajawahi, sasa sijajua anaongea nini. Maana hawa nao si unajua. Unaweza kusema labda unaweza kusema una experience ukaonekana labda kazini kule ulikoacha labda ulifukuzwa kwa matatizo.
Zanzibar hiyo.
Ndio maana nikamwambia mimi hajawahi. Ah, watu wengine wanauliza kwa mitego. Mtu mwingine anaweza akakuuliza wewe na umewahi, wewe nimewahi, anajua huyu mpaka kaachana na hiyo kazi itakuwa aliiba. Kwa hiyo sometimes unajifunza kusema sijawahi. Kwa hiyo mimi nimemchana pale.
Ila kazi yake wewe huijui.
Hajasema, yeye kauliza tu amewahi, nikamwambia hajawahi, akasema basi huyo muulize anapanda boti apande ndege, kwa sababu hata boti yenyewe sio 35,000, huyo alikuwa anataka private upande.
Hai.
Sasa mchizi kasemaje? Wewe hapo nimtumie namba zako, atakuelekeza sehemu ya kwenda kuchukua super passport, sijui mambo ya visa, sijui nini, ili uende huko, kwa sababu hapa issue ni inafanyikia Zanzibar. Na akasema hiyo sio, kumbe sio mshahara wa mwezi, ni siku moja.
Siku moja tu.
Tena akasema kama mwanaume ndo fresh, siku moja tu 2,000,000, mwambie si hajaguswa, yani ndo alichokuwa anasema hiyo 2,000,000. Kwa hiyo hapo mimi nitakachokifanya namtumia namba zako afu mtawasiliana. Mimi namtumia namba zako.
Namba Husna hii hapa nanga. Namba Husna.
Ah. Husna atapewa 800,000, wewe unachukua 2,000,000, hapo mimi naishi hata 500,000 mwanangu, ukisema ile ndio unaita babai babai, 500,000 mimi sinaishi.
Hamna bwana Nanga, riziki ya mtu mpe tu.
Eh?
We mwanzo si ulimuona Husna, mpe tu.
Sikiliza.
We umesema bosi kaulizaje mwanzoni? Bosi kaulizaje?
Hajawahi?
Namba Husna hii hapa. Mimi sijawahi kweli.